Tulia. Tulia. Pumbavu mkubwa wewe. Hivi. Nisikize kwa makini. Nimekuja kwa ajili yako. Kwa nini nimekuwa sio staarabu wewe na familia yako? Kwa nini? Kwa nini? Umefanya mambo mengi hapa kijijini. Umefanya mambo mengi, umevuruga, umevuruga, umevuruga. Na bado unaendelea kutaka kutuvuruga. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hivi kwa nini mtoto wako aje kunishawishia mtoto wangu? Anataka kunitongozea mtoto wangu mimi? Kweli?
Hebu punguza mukali mzee mwenzangu, acha jazba, shusha presha yako, nieleze kipi kimekusibu, tatizo ni nini?
Sikuja kwenye siasa hapa, umenielewa vizuri? Sikuja kwenye siasa hapa. Hapa nimekuja kukueleza ukweli, wewe pamoja na familia yako. Umenielewa mzee? Hivi wewe huyu mtoto wako anakuja kumtongoza mwanangu mimi? Mkanye mwanao. Mwanao ananitongozea mwanangu mimi, binti yangu mrembo, atembee na mfugaji. Kweli mfugaji aje kumuoa mtoto wa mkulima, tena mtoto wenyewe wa Alinogi. Hilo swala litakuwa haliwezekani, haliwezekani kamwe. Nyinyi sio watu, nyinyi ni wanyama tu. Nyinyi ni wanyama tu, wewe na ng'ombe hamna tofauti. Ng'ombe watupu nyinyi.
Mzee mwenzangu, umesahau kwamba mvulana ana ushawishi na msichana anashawishiwa.
Huo ni upumbavu. Dogo, nakuamini. Umenielewa vizuri hapo?
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Tunawakanya hawa. Sasa kama hutaki kunielewa, ama zako ama zangu, shingo yako na kichwa changu kitakuwa halali yangu.
Tena umenisikia mzee? Hata mimi sitolifumbia macho hili swala. Nitalimaliza mwenyewe kwa mikono yangu. Tena sitojali sijui serikali wala maaskari waingilie kati hili swala. Mimi mwenyewe.
Wazungu wanasema very good. Nipe tano.
Yule naye akili zake zimenyongolota kama zile nywele zake.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Unasemaje? Ah, nimenyongolota, nimenyongolota. Sasa nakwambia vipi ama zako? Utanieleza kama maharage mboga au yanasaidia? Pumbavu.